Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu kwa mara nyingine katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini NewYork. Na miongoni mwa yale tuliyonayo, kamati ya katiba kwa ajili ya Syria yaanza kikao chake Uswisi. Nchini India, mradi wa IFAD waleta nuru kwa wanawake wa vijijini. Na leo mashinani, Kanali Dr. Agatha Mary Katua kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ anatoa ushauri kwa wanawake na wasichana. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikisalimu leo Jumatano Oktoba 30 mwaka wa 2019. Karibu. Umoja wa Mataifa umesema hatua iliyochukuliwa na kamati ya katiba ya Syria kwa mara ya kwanza kuwakutanisha uso kwa uso serikali ya nchi hiyo na tume ya upinzani ya majadiliano na pia asasi za kiraia ni hatua kubwa na muhimu kuelekea mustakabali wa taifa hilo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Hatua hiyo ya leo ya kihistoria ya uzinduzi wa kamati ya katiba ya Syria imekaribishwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye amesema makundi yote hayo kuketi pamoja ni muhimu katika kuchukua hatua ya kwanza ya mchakato wa kisiasa wa kuondokana na madhila ya mgogoro wa Syria. Ameongeza kuwa nimeridhishwa pia kwamba uwakilishi wa wanawake katika kamati hiyo ni karibu asilimia 30. Ninatarajia kwamba pande zote zitashirikiana kwa roho safi kuelekea suluhu ya mgogoro wa Syria kwa kuzingatia azimio namba 2254 ambalo ni la kukidhi matakwa ya watu wote wa Syria, kuhakikishia uhuru wao, umoja na mustakabali wao. Naye mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa wa kamati hiyo ya katiba ya Syria, Geir Pedersen, akizungumza kwenye mkutano huo wa kihistoria mjini Geneva, Uswisi hii leo, amesema anatambua kwamba si rahisi kwa pande zote hizo kukutana na kuketi pamoja baada ya karibu miaka 9 ya vita. Japo bado kuna hisia za machungu na tofauti, anaheshimu sana uwepo wao leo.
But the fact that you are here
Lakini suala kwamba leo mpo pamoja, mmeketi pamoja uso kwa uso, tayari kuanza mazungumzo na mashauriano, naamini ni ishara thabiti ya matumaini kwa Wasiria kila mahali.
Syrians everywhere.
Umoja wa Mataifa unasisitiza kwamba kuzinduliwa kwa kamati hiyo hii leo na kazi zake ni lazima viende sanjari na hatua madhubuti za kujenga uaminifu na kuweka mbele maslahi ya Wasiria wote.
Rais wa Mfuko wa Maendeleo ya Kilimo wa Umoja wa Mataifa Gilbert Houngbo akiwa ziarani India ametembelea miradi ya IFAD inayowezesha wanawake wa vijijini nchini India na kushuhudia jinsi gani wanawake wameweza kumiliki vema na kukwamua maisha yao. Taarifa zaidi na Brenda Mbaitsa.
Akiwa amevalia kilemba cha kitamaduni katika jimbo la Maharashtra, Bwana Houngbo ametembelea kundi la Tejaswini la wanawake wa vijijini na kushuhudia jinsi miradi inayofadhiliwa na IFAD imebadili maisha na kuwa chanzo cha kipato kwa takriban wanawake milioni 1.
You know, when we talk about mandate being focusing on rural transformation, transforming the rural economy, this is what we're talking about.
Unajua, wakati tunazungumzia wajibu wa IFAD kuwa ni kubadili maisha vijijini na kubadili uchumi vijijini, haya ndiyo tunayozungumzia.
Licha ya kwamba mradi huo ulitekelezwa na kukamilika mwaka 2018, lakini umeendelea kusaidia wanawake katika vikundi vya kujitegemea kwa kuwawezesha kupata huduma za benki, mafunzo ya kilimo, elimu na mafunzo ya kuendesha biashara na maendeleo, ambapo Rais Houngbo hakuficha hisia zake.
It's really 2 or 3 years now that the project is technically closed, and to see the sustainability and the sustainability side of the project and the ownership of the project.
Imekuwa karibu miaka 2 au 3 sasa tangu mradi ulipotamatishwa, lakini kushuhudia uendelevu na umiliki wa mradi si IFAD bali ni wa wanawake.
You know, technically it's not IFAD project, it's the women, the local women initiative.
Ni juhudi za wanawake mashinani.
Mradi ulilenga wanawake wapatao milioni 1, ambapo asilimia 64 wameongeza maradufu vipato vyao na manufaa si fedha tu, kama anavyosema Manjula Gurunath Patil, mfugaji wa ng'ombe wa maziwa.
महिला ही चार भिंतीआड गुंतलेली होती, मुलात गुंतलेली होती, घट आला म्हणून महिलांना असं वाटायला लागलं का अंधार होता महिला का जेवण वगैरे बनवून बिंदास जायचा, आम्हाला अडचणी आल्या नाही, कारण तर घरी हातभार जातो महिलांचा, ज्या अडचणी होत्या.
Awali, wanawake walioolewa walikuwa wanasalia nyumbani. Ni baada ya kujiunga na kundi la kuwawezesha wanawake ambapo niligundua kuwa kuna maisha nje ya kuta nne za nyumba na kwamba hakukuwa na haja ya kuwa gizani.
Rais Houngbo alitembelea pia kijiji cha Vadayali ambako wanawake walionyesha shughuli zao na kuzungumzia mafanikio na changamoto zao. IFAD imesema iko katika njia sahihi na inahitaji kuendelea kutoa kipaumbele kwa miradi inayozingatia jinsia na kwamba changamoto ni kuongeza miradi sio tu katika ukanda lakini kote ndani na nje mwa India.
Na punde ni mashinani ambapo tutasikia ushauri wa wanawake na wasichana kutoka kwa Kanal Dr. Agatha Mary Katua, ofisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambaye aliwahi kuwa mlinzi wa amani huko Sierra Leone kati ya mwaka 2003 hadi 2004.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, picha, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Ethiopia, mradi wa mafunzo ya ufundi kwa vijana umepatia wakimbizi na wenyeji fursa ya pamoja ya kujifunza, kuchangia katika uchumi wa nchi na pia kuondokana na utegemezi. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Addis Ababa, mji mkuu wa Ethiopia, wanafunzi wakiwa darasani. Hawa ni wakimbizi na wenyeji wakijifunza masomo na stadi kadhaa za kazi ikiwemo mapishi, ufundi seremala na ufundi mchundo. Mradi huu katika chuo hiki cha ufundi cha Nefasil kunafadhiliwa na shirika la maendeleo la Ujerumani, na miongoni mwa wanafunzi ni Hanan Seif Hassan, huyu mkimbizi kutoka Yemen ambaye awali kutokana na umri wake wa miaka 32 alikuwa na hofu kuwa atasomaje utu uzimani.
يعني كنت مستحية، قلت يعني كيف أدرس بعد العمر، بس لما شفت
Niliona aibu kurejea shule baada ya miaka yote hii, lakini nilipoona vile wengine wanajifunza, nikahamasika na kuingia.
ودرست.
Kadri siku zilivyosonga, Hanan alijenga urafiki na Yanchinu Gebeyu, raia huyu wa Ethiopia, na shaka na shuku zilitoweka zaidi kama semavyo Yanchinu.
Watu wanatoka mataifa tofauti na ilikuwa vigumu kuelewana, lakini nilifahamu kuwa mambo yatakuwa mazuri baada ya muda.
Kila asubuhi Hanan na marafiki zake wanakata vitunguu, wanamenya karoti, wanachemsha kunde, wanapika wali na kuandaa sambusa ambazo huziuza.
ولحم وعدس فواكه وتمر وطحينية وشيز، يعني كل شيء نحشيها بكل شيء بالمملوء، يعني الناس باللي يحتاجوها نحشيها.
Ndani tunajaza nyama, kunde, matunda, tende na hata jibini. Tunajaza chochote ndani kama inavyotakiwa, kile ambacho watu wanapenda.
Mradi huu unasaidia wakimbizi na wenyeji kuibuka na miradi, ambapo baada ya miezi 6 ya mafunzo, Hanan na rafiki Yanchinu waliibuka na mpango wa kibiashara na kuingiza sambusa zao sokoni, ambapo kila siku wanaweza kuuza sambusa 200. Kwa Hanan, Ethiopia imempatia fursa mpya ambazo katu asingaliweza kuzipata nyumbani Yemen, na urafiki wake na Yanchinu unakuwa kila uchao. Ethiopia inaongoza barani Afrika kwa kuwa na idadi kubwa ya wakimbizi, na mwezi Januari mwaka huu ilipitisha sheria mpya ambayo inawapatia wakimbizi fursa adimu ikiwemo kusajili vizazi, ndoa, vifo na hata kupata ajira na huduma za benki na elimu.
Na sasa ni mashinani ambapo Kanali Dr. Agatha Mary Katua ni afisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Hapa anatoa ushauri kwa watoto wa kike na wanawake.
Ninachopenda kuambia kwamba wanawake tunaweza, tukipewa majukumu tusirudi nyuma, tufanye wajibu wetu kama ambavyo inatupasa. Kuna hali ambapo wakati mwingine mtu mwingine anaweza kwanza, mimi mwanamke labda lile sitaliweza kulifanya, lakini hapana, tunaweza. Ni swala la kunia na kuamua.
Shukrani sana Kanali Agatha Mary Katua kwa ushauri huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo kuna taarifa mbalimbali, na pia unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu uweze kuona taarifa hizi moja kwa moja. Habari za UN, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.